Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo na zawadi kwa kila anayepitia hali ngumu, yeye na familia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema istainu wastainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa subra na swala. Subra ni nini? Subra ni kuwa makini ukaijua ile hali yako ili kupata vipi na utatoka vipi katika hiyo hali, usibabaike. Hiyo ndio subra. Na swala ni swala, tuseme ni salatul haja, rakaa mbili tu umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe haja zako. Hapo utaona kwamba rehma za Mwenyezi Mungu na mvua ya rehma yateremka na lutf na upole wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita yeye mwenyewe kwamba ni Latif. Latif ndiye ambaye atatua matatizo yako, lakini hatatui matatizo yako mpaka wewe mwenyewe uyatatue. Analofanya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukupa uvumbuzi na kukupa njia ya kutoka katika matatizo, lakini unayetoka ni wewe mwenyewe. Kisha kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, amruzuku mja wake kwa namna ambayo hakudhania. Kuruzuku kwenyewe unafikiri ni pesa au ni zakula zitakuteremkia au noti zitakuteremkia? La, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku fikra, atakuruzuku nadhari, atakuruzuku tumaani na utulivu katika moyo, na atakupa rahatul bal, uwe na peace of mind, uweze kufikiria vizuri na kuweza kutoka katika lile jambo. Kisha kuridhika ni jambo gani? Kuridhika ule msiba uliokupata, kwa sababu sisi Waislamu katika dini yetu tunaamini ya kwamba hii dunia ina upungufu. Namna utakavyoipata dunia utakuwa una upungufu mwingi sana, na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu katika tabu, annasabi wattaab. Kwa hivyo mwanadamu lazima apate tabu kulingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena utapata tabu na mkeo mara nyingine, na wanao mara nyingine, na ndugu zako na ami zako na jamaa zako na babako pia. Hii haina maana ukasirike uone dhiki, yataka zile dhiki uziveshe kava ya kuridhika, uwe radhi dhiki zako uzifinike kava ya kuridhika na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hili halimaanishi kwamba wewe utulie uwe mnyonge na ukubali vile ulivyo, la. Maana yake tabdhulu lasbab litaghyiri alwaqi, ufanye kila sababu ya kubadilisha ile hali, kisha ufungamane na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio kuna kusubiri na hapo kuna swala, aswabri waswala. Kuridhika maana yake haimaanishi kwamba mtu mathalan amekupiga kofi umwambie ah, mashallah, umenipiga kofi wewe umetimiza kadari ya Mwenyezi Mungu na kadhaa yake, basi utulie. Kuridhika haimaanishi kwamba mmoja akiiba nyumbani kwako mwambie Mungu atakupa afya akupe nguvu, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, amejalia wewe uje uniibie hapa nyumbani. La, hakuna Uislamu huo. Maana yake ni ufanye bidii ubadilishe ile hali. Huyu ameniibia, nitafanya nini? Huyu amenipiga, nitafanya nini? Mimi nina shida, sina kazi, nitafanya nini? Mimi ni mgonjwa, nitafanya nini? Kwa hivyo ni haya mambo mawili, wastainu bisabri wassala, na huku ikawa tumeungana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja tutatoka katika shida ambayo tuko ndani yake. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.